Kuvuka eneo fulani. Mimi napokufundisha hapa kuna password nakupa. Kwa hiyo na ku enhance kutoka kwenye mfumo. Uwe na uhakika, hata mimi nina uhakika. Mifumo ya kwenu itanigeukia mimi. Nanielewa eh? Lakini sina tashwishi kwa sababu na mimi si niko kwenye mfumo, nanielewa eh? Kwa hiyo mifumo kwa mifumo ipigane. Mimi natulia pembeni pale, ni vita ya panzi. Nimetulia pale, mifumo piganeni. Mfumo utakaoshinda utanichukua. Mungu akubali kushindwa. Haleluya. Kwa hiyo automatically Mungu atashinda. Ndio maana unaweza kuona kabwana kanaongea mambo ya hatari lakini kanadunda tu. Sio mimi, ni mfumo unanipigania. Upigie makofi mfumo. Na nitadunda siku zote. Haleluya. Mwambie mwenzako atadunda siku zote. Yupo na atakuwepo. Kwa nini nakwambia haya? Kwa sababu Mungu anajua duniani kizazi kimeharibika. Kuna watu hawawezi kuolewa kwa sababu ya mifumo. Kuna watu hawawezi kufanya biashara kabisa kwa sababu ya mifumo. Kuna mtu umri aliofikia ameshakubali yaishe, anajitunza tu asipate kisukari ili azeeke vizuri, kashakubali. Lakini Mungu hajakuleta uvumilie tu, sio kweli. Ndio maana hata zile injili za kuvumilishana,
Vumilia mabaya, Mungu atakuokoa. Umeokoka, hata kama ukiwa na shida nenda mbinguni.
Kataa mambo hayo, kataa. Kwa sababu mwanadamu by nature haujaumbwa na Mungu kushikilia bomba. No, hujaumbwa na Mungu kupaki basi. Ukikaa eneo moja miaka mingi, huwa tuna mtindo wa kuchoka. Wewe hujawahi kuona hata bilionea ana hela kuliko kabila lako lote, lakini saa 12 kamili yuko macho naenda kazini kama mlinzi wa godown. Lakini wewe mwenzangu na mimi, benki una 37,000 na yenyewe mpaka mwisho wa mwezi watakata 10,000 yao. Unalala mpaka saa 3. Yeye 11 yuko macho. Unashangaa jamani, kwa hela ulizonazo na ratiba yako hii. Mwingine akasema ratiba yake saa 11 anaamka kusoma magazeti. 11 mpaka 12 pale anaangalia mitandaoni. Si kutoka 12 amepanga masaa yani unawaza jamani, uingie TikTok unayojua mimi ukae nusu saa tu TikTok. TikTok ni kama lupango. Kuingia ni muda mchache tu, lakini kutoka sio mchezo. Ukitaka kutoka tu ina pop up. Ameposti mtu fulani, unacheka pale, utoki, unachelewa. Lakini anakwambia tu natumia dakika 5 TikTok. Dakika 5 TikTok, lakini ni tajiri kuliko sisi. Mimi na wewe ukitulia TikTok mpaka masaa 2. Yaani unaitwa, unamwambia mtu nakuja huku, unaweka simu unamalizia kuangalia TikTok. Lakini unashangaa mambo haya. Kwa hiyo unaposimama kwenye maisha ya mtu, unaweza sio tu kumpa fedha, no, hata kumsaidia ushauri. Wala wanasheria mlio hapa nisikilizeni. Wanasheria mlio hapa nisikilizeni. Wanasheria mnapowasaidia watu, kuna watu wanakuja kwako matatizo alionayo ni matatizo ya kimfumo. Ndio maana mwanasheria yoyote, hakikisha una rafiki yoyote wa kiroho. Ukimsaidia mtu kwenye mambo ya kisheria, kama una maelewano na mwinji wako au mchungaji wako au rafiki yako yoyote, mtumishi wa Mungu, jaribu kumshirikisha, mwambie sasa kuna mteja niko naye ana tatizo A B C D, tafadhali jina lake ni huyu huyu, hebu ni omba huko, endelea kuomba. Kwa hiyo wewe unacheza naye kimwili na kiroho pia, kuna mtu anakarabati mambo, utashangaa mambo yanakwenda. Pigia Bwana makofi. Nawapa password za kazi. Utajikuta mwanasheria mambo yanafanikiwa kirahisi sana, alafu unapata wateja wengi mpaka wanasifiwa, hajawahi kushindwa kesi huyu, anashinda zote. Kumbe ushindi mwenyewe. Kuna mwinji yuko mahala analitia jina la Bwana. Sasa ole wako msahau mwinji. Umenielewa? Ole wako msahau mwinji, utaimba haleluya. Kwa hiyo tunapozungumza kwa habari ya vita inayotokea kwenye mifumo, kwanza uwe na uhakika ni upinzani, na ni ngumu sana kujua kama hii ni vita. Nikupe dalili kwa mfano, dalili mojawapo ambayo zitakusaidia tu kujua kwamba hapana, kwenye mfumo hapa kuna tatizo. Dalili mojawapo utashangaa kwamba vitu, hata kama una biashara unauza vitu huwa haviuziki. Hata kama una kiwanja unauza hakitouzika. Yaani haviuziki, viko pale pale. Kuna watu ni matajiri lakini asset wanazo. Utatafuta wateja wewe na makaratasi unayo, utoboi. Utoboi. Kwa nini? Kwa sababu ni vita inayotokea rohoni. Akija mteja kuangalia kiwanja chako, anakicheki kiwanja kizuri sana kiko tambalale, anasema hapa natoa gorofa, hapa naweka godown. Mteja atakapokiangalia kiwanja, akigeuka aondoke akashauriane na familia, mfumo wako unainuka kwenye familia, unacheza na mteja. Mteja anabadilishiwa mawazo juu kwa juu. Unashangaa, jamani, mbona haurudi? Anakwambia tulia, nitakujulisha. Ndio imeshatoka. Siku nyingine tena unamtafuta, hayupo, ameshaondoka. Kwa hiyo kila anapokuja anapeperushwa. Hata kama unauza vitu haviuziki, Hauna hatua ya mauzo. Uwe na uhakika ni vita ya kimfumo. Ndio maana kama una asset yako, una kiwanja chako, unaanza duka mahala, unaanza ofisi mahala, usianze tu kwa mazoea. Tafuta muombaji yoyote, tafuta mwinji. Niliwaambia mimi kuna tofauti kati ya mwinjilisti na mwinji. Ukimkosa mwinjilisti, kwa sababu ili uwe mwinjilisti lazima usharika una taarifa na wewe, dayosisi unakufahamu. Kuna wale wakina mwinji, ndio yule hata saa 8 usiku hahitaji hata umpigie, wewe mbipu tu atakupigia mwenyewe. Unanielewa sasa? Hata saa 8 usiku bodaboda wanakesha kafika. Hakikisha unaanza na maombi. Ukishindwa kumpata mchungaji labda kwa ratiba zake au mtumishi wa Mungu yoyote, tafuta mtu wa Mungu asogee pale aombe pamoja na wewe, uanze na Bwana. Inawezekana ni mifumo ya familia imeshatanda pale tayari. Hata kama umeanza saluni nzuri, lakini mfumo unasema hakuna biashara, hautouza. Utashangaa una saluni vile classic, lakini utoboi mpaka unawaza na kwama wapi? Saluni yako ni bora mtaa mzima, lakini watu wanakwenda kunyoa kwa Shebi. Shebi unawaza jamani, mnaenda kwa Shebi huyo hata after shave hana, anakupaka tu spiriti na sponge ya godoro. Wewe umpaka vya kumwaga mega, lakini hawaji kwa sababu ya mfumo. Utashangaa hata kama una vidonda, una magonjwa hayaponi. Unamuona mtu tangu 2001 ana fangasi ambayo imeshindikana kwa sindano, kwa vidonge, wala kwa tubu za kupaka, ameamua kuacha liwalo na liwe. Usiache, ni mambo ya kimfumo hayo. Kama mwilini kumeshindikana, njoo rohoni, utashangaa vinakauka katika jina la Yesu. Leo natamka kila mwenye magonjwa yapotee kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya, watoto wa Mungu. Baada ya maombi ya leo, kuna watu magonjwa atakauka, hujui ataliendaga wapi. Hauna mpango wa kujua, achana nayo, yaende alikotoka katika jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Baba wa milele, magonjwa yote na matatizo yote yaliyo kwenye mfumo yanayonishambulia leo nayatamkia, nyauka, nyauka kwa jina la Yesu. Amen. Jipigie makofi mwenyewe. Kwa hiyo utashangaa tu kila mambo unayoyafanya hakuna kinachoenda. Hata swala la madeni. Unajua madeni it's a spiritual thing, madeni. Biblia inasema hivi, hamtakopa ila mtakopesha. Lakini hapa tupekuane. Hapa kuna mtu mpaka songesha wanakudai, unadaiwa. Lakini maandiko yanasema kwamba hamtakopa, nyie ndo mtakopesha. Mifumo hii inatufanya tuishi contrary na sheria ya Mungu. Angalia leo mambo yalivyo. Kwa mfano, Shetani aliposhuka hapa, nilikwambia alitengeneza mfumo ulimwenguni hapa ili wanadamu wote wakae kwenye mfumo wake aweze kuwaongoza. Na ndio maana kwa mfano unaona wewe hata kwa mfano leo, kwa mfano bunge la Ulaya, Belgium kule Brussels, ukiangalia kuna mazingira ambayo kwenye viti vile vilivyoko pale kuna kiti namba ambacho hakijakaliwa na mtu mpaka leo, na kile kitu anaamini kwamba atakaa mtu mwenye akili, mwenye ufahamu, ambaye atakuwa analeta matatuzi kwenye ulimwengu wote. Mtu huyo Biblia inamuita mpinga Kristo. Ulimwengu wanaweza wakapamba vitu fulani ni vizuri sana, lakini kwenye Biblia kuko tofauti kabisa. Ni mifumo ya kishetani inataka wanadamu wakae kwenye line ya giza. Ukikaa kwenye line ya ibilisi utaongozwa na yeye kirahisi sana. Lakini sasa unaweza ukaona kwa mfano kwenye familia yako una mambo ambayo kila ukifanya unaweza ukakopa. Ili uanze biashara lazima ukope, unakopa, lakini madeni hayalipiki. Ukiwa kwenye mfumo wa kifamilia utakopa, yani utakuwa unatumia deni kulipa deni. Nimekumbuka mimi mama alikuwa anafanya biashara kuuza maziwa zamani. Wazee wenzangu wa zamani mtanifahamu. Zamani kulikuwa na maziwa ya maji yanapatikana Sukita. Hujawahi kulisikia hilo jina? Sukita pale bondeni pale Mandela Road. Zamani tulikuwa tunaita Molem kwa sababu ya kampuni fulani. Sukita ndio maziwa yanapatikana saa 11, 11 kasoro, mama yuko macho kwenda kugombania maziwa. Yalipotoka pale yakahamia kule Ubungo maziwa. Ndio nasikia wewe Ubungo maziwa kule, yakahamia kule Ubungo maziwa, kiwanda cha maziwa ya maji wanaweka pale. Kwa hiyo anakwenda kubeba maziwa. Mama akibeba maziwa anatumia mkopo kwenda kujumulia maziwa. Akirudi maziwa hayajauzika, anabidi akope kwingine alipe deni. Yaani deni linalipwa na deni. Unakopa benki hii, unalipa benki hii. Mkopo huku ukichachamaa, ukianza kupigiwa simu na wale mabwana, tunaomba marejesho. Unakwenda benki ya tatu, unaleta huku, unawachezesha watu kindumbwe ndumbwe, madeni hayaishi. Unakopa kwa jirani, unakopa sana, hayaishi.
Deni lisiloisha ni dalili mojawapo ya mfumo umekushikilia. Deni ni vazi. Mungu akutoe kwenye mavazi hayo katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo once unapokuwa nje ya mfumo utashangaa mambo yanakwenda vizuri sana. Hebu sema katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, leo ninatangaza kukaa nje ya mfumo wa familia yangu, na kila vita watakayonishambulia hawatanipata, hawatanipata, kwa sababu mfumo wa Mungu unanilinda na kunitunza na kunihifadhi. Kuanzia leo nilipoyasikia haya na siku zote za maisha yangu. Amen. Mpe Bwana makofi mengi tena, haleluya. Kwa hiyo tunataka kuomba. Tunataka kuomba, lakini lazima upate tahadhari hizi kwamba mifumo ya kwenye familia huwa inapigana na watu vita tofauti tofauti, hatufanani. Kuna watu kwao mifumo inasema kwamba huyu anatakiwa kufa akiwa masikini. Na ndio maana sasa nikupe kama dalili nyingine. Kwa mfano, kuna watu mna historia zamani kuwa na uchumi mzuri sana, lakini kwa kadri miaka yako inavyoendelea mbele ndio uchumi una deteriorate. Narudia tena ujue sijakosea. Kuna watu miaka 10 nyuma, miaka 5, 7 ulikuwa unashika fedha sana sana, lakini kwa kadri utu uzima wako unavyoendelea mbele, hata viwanja unauza, nyumba unauza. Ulikuwa na magari 4, leo hii kuna moja tuliko juu ya mawe. Kila siku unaambiwa tatizo ni gearbox, alitopona hiyo. Kwa nini? Mfumo unakutaka kwa kadri unavyokuwa mtu mzima uendelee kwenye umasikini kama babu yako na ndugu zako walivyofika. Kwa hiyo utakuja kuona kwa kadri unavyoendelea, hata swala la kuwa na hela inabaki story. Watu wakiwa wanapiga story pasema, mimi miaka 2000 sio mchezo. Miaka 2000 nilikuwa naweza kununua ile eneo lote hili, lakini leo imekuwaje? Tumebakia watu wa story. Tumebakia watu wa story. Sisi bwana, kwa kweli kanisani kwetu tulikuwa na uwezo wa kufanya mambo makubwa kwa watu wachache, lakini leo hii haipo. Uwe na uhakika ni vita ya kimfumo inakutaka ushuke ufanane na wenzako. Ndio maana wengi tulio hapa mtakuwa mashahidi. Kwa kadri vizazi vinavyoendelea mbele ndio hali inakuwa ngumu. Wengi tulio hapa babu zetu waliwahi kuwa na ng'ombe 2000 mpaka 3000 mpaka 5000. Baba yako akawa na viwanja angalau vingi vingi. Kwa hiyo kwa kadri kunavyoendelea mbele, wewe leo hauna ng'ombe hata 200 kama alivyokuwa nayo babu yako. Kwa kadri kizazi kinavyoendelea, leo hii una nyumba moja tu, chumba cha pili na cha tatu una store na jiko la kupikia vyakula vya mkaa. Unakwenda huyo, hata mtungi hauko nje, mtungi uko ndani, unalala na mtungi ndani. Yaani una nyumba moja, unaweza kusema jamani, nimejenga nyumba vile classic. Mifumo haina tatizo na wewe, ili mradi au ina nyumba tatu, uwe na hii hii moja ifanye uwezavyo. Lakini kizazi kwa kadri kinavyoshuka na mali zinapungua kwenye asili zetu. Ni mifumo hiyo kwenye familia. Kama umenisikia mimi nasema hivi, leo natoa tangazo katika jina la Yesu, jiandae kutoka kwenye mifumo hiyo, utakuwa wa tofauti sana na hautokufa mpaka wakati wako ufike. Utakwenda mbinguni ukiwa umeshiba siku na umeshiba mali kwa jina la Yesu. Hebu gonga na mwenzako, mpe mwenzako tano, mwambie tutakwenda kwa Baba tukiwa full loaded. Mwambie tena tutakwenda kwa Baba tukiwa tumekamilika. Hakuna mambo ya kwenda nusu nusu, hakuna. Lakini mifumo hii inataka watu, unajua mfumo hauna shida kwamba unaenda mbinguni, wala hauna shida. Wenyewe unachotaka, hata kama unaenda mbinguni uende ukiwa hoi. Umeokoka na mpenda Yesu na lukaluka. Kwa hiyo hata mimi unaponiona hapa, sio kwamba eti niko salama sana. Ukasema jamani, mwalimu yule yani mwalimu amekula mchele, sisi tunaula wachuya. Usiseme hivyo. Mimi naweza kuwa na lukaluka hapa na neno la uzima, sio kwamba wamemaliza, wanaendelea kunijadili kabwana haka tunakafanyeje, kwa sababu kametoka humu kanawagutusha wengine. Kwa hiyo vita inaweza ikainuka. Ndio maana mimi huwa sishangai. Naweza nikakutwa na tatizo limenipata, nikawaza hili tatizo limetokeaje. Nikiangalia kimwili hakuna sababu yoyote, basi nasema tu mambo ya kiroho haya, wala siumii, naachana nalo. Yamenikuta mengi tu, hata hivi nilivyo bado niko na bodaboda. Kwa nini? Vita ya mfumo. Tangu nianze kukufundisha haya, sijawahi hata siku moja kutembelea mkweche wangu. Ni bodaboda. Na mpaka fundi ananiambia, oya mtumishi, mbona kuna tatizo kwenye huu mkweche wako? Shida nini? Nikamwambia hebu tuwashe. Akiwasha piga nyonyo nyonyo, haipigi. Na achana nayo. Na kufundisha haya kwa sababu, kwa nini nakufundisha haya? Kwa sababu unaposimama kwa ajili ya watu fulani, Mungu anapokuita kwa ajili ya watu, sio kila mtu atakuwa na hiyo capability, sio. Ni mpaka Mungu aweke uwezo ndani yako.
Sio kila mmoja anaweza kubeba vita za wengine. Napokufundisha haya uwe na uhakika kuna limfumo la kwenu. Hata usiku wa leo watanijadili. Hata usiku wa leo nilikuwa na mwezi uliopita nilikuwa na masifu ya jioni pale usharikani Mbezi Luis. Nafundisha morning glory, nafundisha na evening glory. Nilikuwa natembea na somo la The Spirit of Jezebel, hatari ya Yezebeli katika makanisa. Nilipolifundisha in a very powerful way. Nikatoka morning glory siku hiyo, nimefika nyumbani sasa nipumzike kidogo, nikakaa, nikashangaa saa tatu tatu kuna liusingizi lizito limenijia. Nikasema hebu nijiegeshe. Nikalala kuanzia saa 3 mpaka saa 9 alasiri mchana. Saa 9 alasiri nimelala. Lakini kulala huko kote sikuwa nimelala eti na enjoy wala naona maono, hakuna. Nilikuwa kwenye kikao kizito, nilikuwa kwenye conversation nzito na kwenye ulimwengu wa roho. Niko kwenye kikao na mwanamke ambaye kwanza hana pimples, alafu ni mzuri, ila ni mama fulani. Alafu nyuma ana mabouncer amemsimamia, ila mabouncer yale huwezi kuyaona kutokea hapa kuja juu, kichwa kionekani. Lile limama linaniambia hivi, kipindi chote hicho linaniambia kwamba we dogo, haya unaoyafundisha huwezi kuyabadilisha, badilisha mengine, mbona wenzako wanafundisha vitu vingine? Akaniletea diary, akasogeza diary, akaniambia hapa, angalia haya mambo. Eti niangalie mambo ya kufundisha, sio mambo ya Yezebeli kwenye makanisa. Akaniambia fundisha haya, mbona wenzako wanafundisha? Na kama umekubaliana na mimi saini hapo. Mimi sasa kwenye maono yale nikawa nakataa kusaini. Kwa tunashindana. Saini nakwambia, saini kwamba hutofundisha tena mambo ya Yezebeli. Saini. Mimi nikawa nakataa kusaini, ananilazimisha tangu saa 3 mpaka saa 9. Mimi nimelala kwenye maono nalazimishwa kusaini. Ana mabouncer yamemzunguka mabouncer. Mimi natetemeka rohoni. Amenishikisha peni, ananiambia saini, mimi nakataa. Saini, mimi nakataa. Nikawa nazisoma zile term, eti hubiri haya amepanga ya kuhubiri. Nikaja kuona kwamba nilipostuka baadaye nikasema nimekataa kusaini na nina amani yote. Ananipangia cha kuhubiri, yani usifundishe A B C, fundisha haya. Nikajifunza, ndio maana kuna watu ambao Mungu anaweza kuwapa ujumbe kwa ajili ya watu, lakini wasiuseme wakayasema ya kwao. Ndio maana tuna kundi la watu leo wamemaliza makanisa yote na matatizo bado wanayo, lakini solution Mungu kashatoa. Watoto wa Mungu, Bwana asifiwe. Mimi nilipoamka nikasema sasa ndio nakufundisha vizuri. Nikaanza kutengeneza notes kuhusiana na Yezebeli vizuri, tena sio tu notes, naandaa na kitabu cha namna ya kumshinda Yezebeli katika jina la Yesu. Haleluya, watoto wa Mungu. Mimi nikawaza sasa, mbona yuko serious, yuko serious sana. Kama wewe najua ungesaini. Kwa namna alivyo yule mama ungesaini. Ananiambia saini hapa. Lakini baadaye sasa nikaanza kuona ndio Mungu akanipa revelation. Nilipotoka tu saa 9 ile kwenda saa 10 naanza kujiandaa na masifu ya jioni, Mungu akanipa revelation, andiko. Andiko kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana linalosema hivi: najua wamridhia yule mwanamke kahaba Yezebeli aliyewakosesha na kuwafundisha mabaya watumishi wangu. Nikasema kumbe anawafundisha watu, semeni haya, semeni haya, semeni haya. Mimi nakataa kwa jina la Yesu. Kila uliyenisikia lazima uvuke. Hakuna atakayenifundisha la kusema. Bwana mwenyewe atanipa la kusema kwako, na utavuka kwa neno la Bwana katika jina la Yesu. We want to pray in the name of Jesus. Naomba usimame. Naomba usimame pale ulipo, tunataka kuomba. Mwangalie jirani yako, mwambie tunataka kuomba. Kuna mtu ananisikiliza hapa, inawezekana shida ulionayo ni vita ya kwenye mfumo kwa mtu uliyemsaidia. Inawezekana kabisa umemwajiri mtu ofisini kwako, tangu ajira ingie, likaingia kundi la kwanza kwenye ajira, wewe kama bosi umeanza kupata matatizo, umeanza kupata shida, kwa sababu umewaleta watu ambao kwenye mifumo ya kwao hawaruhusiwi kabisa, hawaruhusiwi kabisa kupata kazi. Jioni ya jana nilipita mtandaoni kidogo, kwenye mtandao wa Instagram. Nikamkuta bwana mmoja ambaye sijui kama wengi mmeona hii. Bwana mmoja ambaye yeye aliwahi kuomba kazi mara 47 akakosa, akaamua kuuza mkaa. Anafunga mkaa vifungu vifungu anauza. Amesoma na ana elimu yake. Ameomba kazi mara 47, makampuni tofauti wakamkataa. Kwa hiyo amekata tamaa, anafanya mkaa pale, anauza vimkaa. Na wateja wenyewe siku hizi wa mkaa kama unavyojua kila mtu ana gesi. Kwa hiyo ametulia pale kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni hakuna anayenunua. Yaani unaweza ukawaza huyu mtu maisha yake yako, lakini kasoma. Kasoma na ana elimu. Shida ya huyu mtu sio biashara. No. Shida ya huyu mtu amefanya biashara kama option, kama plan B. Lakini kuna namna Mungu amemtengeneza huyu awe, ndio maana akampa elimu. Kila uliyepewa na elimu na Mungu hapa, kila uliyepewa elimu na Mungu, kazi yoyote unayoitaka hata nje ya hiyo kazi, omba, Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Kwa sababu Mungu sio Mungu wa pale pale hata kidogo. Hata wewe uliye hapa, ukikaa kwenye cheo kimoja bila promotion, huwa tuna kawaida ya kuchoka. Hatujaumbwa ili kupaki basi eti mpaka unakufa huko pale pale. No. Yaani kuna mtu ili uweze kwenda kwenye hatima yako itakulazimu kuhama Dar es Salaam. Tegemea uhamisho kwenye mwisho huu wa miezi michache kabla ya Disemba 31, kuna mtu atapokea uhamisho hapa na Mungu atakupeleka unakotakiwa kwenda katika jina la Yesu. Haleluya, watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunataka kuomba kwa habari ya vita iliyoinuka kwenye mfumo unaokuhusu wewe, au mfumo ambao kuna mtu uliwahi kumsaidia, wedha kwa mawazo, wedha kwa fedha, wedha kwa chochote kile. Sasa mfumo wa kwao umekugeukia wewe, na hata huyu uliyemsaidia yeye mwenyewe hajui kinachoendelea. Hebu sema maneno haya, sema: Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu, mchana wa leo ninakuja mbele zako kwa ajili ya mifumo yote ya kwetu, upande wa baba, upande wa mama, inayonipiga vita kwenye biashara zangu, kwenye uchumi wangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye ndoa yangu. Mchana wa leo ninatangaza kwenye ulimwengu wa roho, vita yoyote itakayoelekezwa kwangu na inyamazisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wajumbe wa mifumo wanaonishambulia hamtaniweza, na kila silaha mtakayoitumia, silaha ya magonjwa, silaha ya kukataliwa, silaha ya balaa, silaha ya nuksi, silaha ya mikosi, silaha yoyote ya magonjwa ya mwili, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya damu, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, kansa, kisukari, ukimwi, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Vita yoyote inayonishambulia kutokea kwenye mfumo unaonihusu mimi au yoyote niliyemsaidia, kuanzia leo natengeneza ukuta, hamtanipata na silaha zenu hazitanipata kwa jina la Yesu. Hamtanipata, hamtapata kazi yangu, hamtapata biashara. Hebu funua kinywa chako sasa, tamka hayo maneno, hawatakupata kwa damu ya mwana-kondoo. Maanisha kabisa, maanisha kabisa, raka paya masaka, maanisha, maanisha, hawatakupata, nasema hawatakupata, hawatakupata. Wewe uliye mtandaoni, popote pale ulipo, hawatakupata, nasema hawatakupata kwa damu ya Yesu Kristo, hawatakupata. Mifumo hiyo, vita yoyote iliyoelekezwa kwako katika jina la Yesu, vita ya magonjwa, vita ya balaa na mikosi, vita ya matatizo, vita ya dhiki, vita ya shida, haitakupata, nasema haitakupata, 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 haitakupata kwa damu ya Yesu, haitakupata kwa damu ya Yesu. Vita yoyote uliotengenezewa wewe haitakupata, nasema haitakupata, haitakupata. Rakapa ya Masaya, haitakupata katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, haitakupata, haitakupata kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, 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 amen. Mgeukie jirani yako sasa, mgeukie jirani yako, prayer partner wako, hakikisha unamwambia jina lako ni nani, na wewe akwambie, umtegemeze huyo sasa kwenye maombi. Na wewe uliye mtandaoni, as usual, majina yako yaandike pale kwenye comment section. Kila mmoja unanifuatilia mtandaoni, uwe ofisini kwako, uwe nyumbani, uwe popote pale, uwe barabarani, utaomba kufuatana na majina hayo kwenye comment. Hata kama umeshindwa kuandika jina lako, labda kwa sababu ya subscription, wewe omba tu kuombea majina hayo na uombee na jina lako pia. Kwa hiyo tutaomba nini sasa unapoomba na mwenzako? Muombee kwa habari ya mfumo wa kwao uliompiga vita, na baadaye umuingize kwenye mfumo wa kimungu. Mfiche huyo kwenye mfumo wa kimungu ambao utamlinda na utamshindia kila vita itakayoinuka. Tangaza leo kumaliza vita kwa mtu huyo unayemuombea. Haleluya. Kwa kulitaja jina lake, sema maneno haya. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako kwa ajili ya rafiki yangu huyu, taja jina lake. Kwa ajili ya rafiki yangu huyu ninamleta mbele zako. Kila vita iliyoinuka kwenye familia yake, kwenye mfumo unaomhusu yeye, leo nainyamazisha vita ya mfumo, vita ya magonjwa, vita ya kazi, vita ya biashara, vita ya maneno, vita ya ajali iliyoinuka Haitampata kwa damu ya Yesu, haitampata kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo ninamficha kwenye mfumo wa kimungu utakaomshindia, utakaomsaidia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Anza kumwombea sasa, anza kumwombea kwa kumtaja majina yake. Wewe uliye kule juu, omba na jirani yako. Wewe uliye mtandaoni, omba majina hayo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rakapaya mamasaka, rikabosaya, yandarabasaya, ribasaka ribosanda, rakapoya bosaka, rikaposaka, yakarekobosa, indaramasaya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mifumo yote, mifumo yote, mifumo yote, mifumo yote, mifumo yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hamna nafasi kwenye maisha ya mtu huyo. Muombee huyo, muombee huyo, muombee, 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 muombee kwa damu ya Yesu, muombee kwa damu ya Yesu, muombee kwa damu ya Yesu. Ombea mtu huyo, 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 ombea, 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 ombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ombea, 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 ombea huyo, ombea huyo, ombea huyo, mweke wakfu kabisa kwenye mfumo wa kimungu. Wewe uliye mtandaoni, ombea majina hayo, ombea majina hayo, usikae kimya. Hata kama huwezi kuandika jina lako, hata kama system haikuruhusu kwa sababu hujasubscribe, wewe omba na majina hayo, omba na majina hayo, omba na majina hayo. Ndio, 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 chachamaa, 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 chachamaa. Maanisha kabisa, maanisha kabisa, vita yoyote, vita yoyote iliyoinuka, vita iliyoinuka, vita iliyoinuka leo inyamaze. Huko nje omba, wale walio nje omba, uliye nje omba, uliye juu gorofani omba, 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 omba. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Raka paya basaka rinda la mamasaya, omba, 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 omba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapa ya basaka rikaposaya karabosaka yendele bebesaya, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Amen, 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 amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Piga Bwana makofi ya shangwe. Piga Bwana makofi ya shangwe. Jesus. Rakapasaya. Kuna watu ambao nataka niombe na watu hawa. Kuna mtu ambaye kuna jambo ambalo lilishashindikanaga ukaamua kukata tamaa. Inawezekana mambo ya ndoa, inawezekana mambo ya kazi, inawezekana mambo ya biashara, inawezekana mambo ya uzao wa familia. Yaani imeshashindikana, unajua wewe. Inawezekana kupona ugonjwa fulani. Lolote lililoshindikana, nataka niombe na wewe. Kama kuna mambo yameshindikana kabisa completely, yaani unasema haya mimi yameshanishinda na achana nayo. Nataka nikupe option hii kabla ya kuachana nayo, sogea hapa mbele. Yameshindikana. Na wataka watu wenye kesi comprehensive, sogea hapa mbele. Umeuza nyumba haijawahi kuuzika, kiwanja hakijawahi kuuzika, yaani hata mambo ya kuolewa utoboi. Anakuja Bashiru anacheza na wewe, anakuacha dakika za jioni. Sogea hapa mbele. I want to pray in the name of Jesus. Na watumishi wa Mungu tuliokuwa kule pamoja, nyosha mkono wako tuwaombee watu hawa. Yale yaliyoshindikana, mambo yaliyokufa kwenye maisha yao yafufuke tena, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa ufufuo. He is a God of restoration in the name of Jesus. Walio kule nyuma, tafadhali watoto wa Mungu, nyosha mikono yako juu mbele ya watu hawa tuwaombee. Wana mambo ambayo yameshindikana, mimi siyajui, wewe huyajui, yeye na Mungu anayajua, yeye na Mungu wake anayajua, lakini Bwana atakusaidia. Na kuna watu kuanzia leo utaanza kushangaa ndoto zako zinabadilika. Wale waliozoea kulala na wewe kimwili ndotoni, waliozoea kukulisha vyakula ndotoni, waliozoea kukuchoma sindano ndotoni, utaanza kuona kwenye ndoto yako lile ulilozoea kufanyiwa unakataa kufanyiwa. Maana yake nini? Tayari umetoka kwenye mfumo, hawatakuweza katika jina la Yesu. Tulio hapa, funika macho mbele za Bwana. Watoto wa Mungu kule, nyosha mikono, na wewe uliye mtandaoni pale pale ulipo, Mungu anakujua. Ombea watu hawa, tuombe kwa ajili ya watu hawa. Nyosha mikono yako juu, funika macho, ni ishara ya kusalenda mbele ya Bwana Yesu. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wako. Wamepita mbele ya madhabahu yako takatifu, ndani ya mioyo yao wana mambo ambayo yameshindikana. Baba, ninawaleta mbele zako katika jina la Yesu. Roho za familia na mifumo ya familia iliyowafunga kwenye vifungo kuzimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, nafsi iliyofungwa, nafsi iliyoshikiliwa, roho iliyoshikiliwa, Mwili uliofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila antena za kipepo zilizowekwa kwenye nyumba yako ili kukushikilia kwenye mfumo, katika jina la Yesu na wasambaza malaika watakatifu magharibi na mashariki, kaskazini na kusini, malaika msambae kwa ajili ya mtoto wa Mungu huyu aliyetokea mbele na yoyote aliyo mtandaoni, malaika msambae kwenye kile kifungo alichofungwa. Fungua vifungo vyote katika jina la Yesu. Lile jambo lililoshindikana, iwe ni ujenzi wa nyumba, iwe ni madeni, iwe ni ugonjwa, iwe ni kuolewa, iwe ni jambo la uzazi, lolote, iwe ni kazi na biashara, mambo ya promotion, chochote kilichoshindikana, uchumi ulioshindikana kuinuka, leo na kutengenezea muujiza katika jina la Yesu. Pokea kuinuka tena, pokea kuinuka tena, pokea kuinuka tena, pokea kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rakapaya Masaya, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu awe upande wako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Watu wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa maneno hayo. Kabla hujaondoka, tafadhali fungua kitabu cha Isaya 54 mstari wa 14, tusome andiko hili na baadaye ni kuombee baraka za Bwana na tumtolee Bwana shukrani yetu ya wiki nzima. Isaya 54:14, tusome sote pamoja na walio mtandaoni, soma sote pamoja ili kwamba Mungu awe pamoja nasi. 2, 3. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, maana haitakukaribia. Andiko hili sasa tulisome tena, ulipersonalize wewe. Useme wewe sasa, nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali. Yani uwe wewe sasa, ujiweke wewe. 2, 3. Nitathibitika katika nitakuwa mbali na kuonewa, maana sitaogopa, na mbali na hofu, maana haitanikaribia. Pigie Bwana makofi mengi sana. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya wiki nzima na siku ya leo. Mungu umetusaidia sana. Tunapokutolea sadaka hizi za shukrani ya wiki nzima Baba, zikawe manukato mbele zako, ukatukumbuka watoto wako kwamba tulitoka kwenye mfumo na tumeishinda vita ya mfumo kupitia wewe. Asante kwa jina la Yesu, pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunapomtolea Mungu matoleo, watoto wa Mungu wanaweza kurudi kuketi sasa. Tunapomtolea Mungu matoleo 440 zaeni matunda. Wale ambao mtataka kumalizia kopi kama ukupata, zimebaki chache sana pale, angalau tumalize wiki kopi ya kitabu cha maombi ya kibali. 440 zaeni matunda mema. Karibu mwalimu. Zaeni matunda, zaeni matunda ya zaeni yenye baraka, zaeni ya Bwana ya wasana, zaeni matunda, oh, zaeni ya safisha matendo ya safisha mwenendo wa safishwa na Bwana Yesu, safishweni nyote. Bwana akiyapokea yatabarikiwa sana. Zaeni matunda, oh, Simama. Bwana akiyapokea, oh, yatabarikiwa sana. Zaeni matunda mema, zaeni ya. Kwa nafasi nyingine tumshukuru Mungu kwa maneno yetu. Wewe ambaye ndani yako una moyo wa kumshukuru Mungu, umekuja pengine na maombi yako ya mnyololo. Tuna dakika chache sana, wakati wetu umekwenda. Twende mbele za Bwana sote pamoja. Funua kinywa chako, mshukuru Mungu kwa maneno yako, mshukuru Mungu kwa upendo aliokupa, mshukuru Mungu kwa nafasi ulionayo. Kama una ombi lako, twende mbele za Bwana sote pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa rehema na fadhili zako. Wewe ni Mungu katikati yetu. Pokea utukufu, pokea heshima kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, kama popote ambako tumekukosea Mungu, utusamehe watoto wako. Bado tunahitaji mkono wako katika kazi zetu, katika biashara zetu. Baba Mungu, ninakushukuru binafsi na kushukuru sana kwa sababu ya wiki yote ulionilinda na kunitunza, umeniepusha na hatari mbalimbali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa rehema na fadhili zako. Wewe ni Mungu katikati yetu. Pokea heshima, pokea utukufu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa rehema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Bwana kwa rehema, asante Bwana kwa upendo, asante Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu katikati yetu. Tunakushukuru Bwana, tunakupa sifa na utukufu. Pokea utukufu, pokea heshima, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa kwa damu ya Yesu, pokea sifa kwa damu ya Yesu, pokea sifa kwa damu ya Yesu. Asante Bwana, asante Bwana kwa rehema zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu katikati yetu. Asante Bwana, asante Bwana kwa rehema zako, asante Bwana kwa uponyaji, asante Bwana kwa kutusaidia, asante Bwana kwa kutuvusha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni Mungu katikati yetu. Pokea sifa na heshima kwa damu ya Yesu. Amen. Wapendwa katika Bwana, kwa kuwa tayari tumeshapokea baraka, basi tushiriki sala ya neema pamoja. Naomba tusimame kumheshimu Mungu. Tuseme wote sala ya neema. Neema za Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu awatunze, ukawe na weekend njema katika jina la Yesu. Amen.